Si hapo iko mtu anatuchezea karata? Wawache kucheza karata na masomo ya watoto wetu. Na ile kitu inanishangaza, nimeona shule kama Kaliluni Primary, shule ndio number 1 constituency ya Kathiani. Wanaambiwa watoto wao wa grade 7 watoke waende wakasomee shule ingine. Ile shule wamepelekwa iko nyuma kabisa. Sasa wazazi watapeleka na raha shule ingine kweli kwa watoto wao? Hiyo ndio ile mchezo tunasema watoe kwa Ministry of Education. Kama watoto wanasomea shule fulani, wasome grade 1 mpaka wakamalize grade 9. Na ukweli ni huu, mkitoa watoto shule moja mpeleke ingine, si ati wale wako na darasa mingi, hapana. Si ati wako na walimu wengi, hapana. Sasa wacha niwapee hesabu. Watoto wametoka primary school zetu zikiwa na grade 1 mpaka grade 6 na walikuwa wanafika 8. So iko darasa mbili hazitumiki. Iko walimu wale walikuwa wanawafunza hawajahama, wamebaki pale. Na wameenda shule ingine haijaongezwa darasa na haijaongezwa walimu. Masomo inaweza ikawa mzuri kweli? So hii mchezo ya masomo tunaambia serikali ya Kenya Kwanza, muache kucheza siasa na muache kucheza karata na masomo ya watoto wetu. Ya mwisho, kwa hiyo mambo ya hii sarakasi mnaona. Sasa juzi wazazi wamesema ile masomo watoto wanafunzwa wakiingia junior secondary ni mingi sana, na hata ya primary school. So wakasema punguzeni. Sasa wakati wa kwenda kupunguza, wameunganisha masomo. Hawajapunguza, wameunganisha. Mnanielewa? Nitawapea example moja. Iko somo inaitwa Visual Arts. Visual Art ni art and design. Alafu iko imeunganishwa na Creative Arts. Creative Arts iko na music na iko na drama. Imerudi imeunganishwa na PE, Physical Education. Sasa ukienda university saa hii, iko mtu anafanya degree ya art and design, mwingine anafanya degree ya music, mwingine anafanya degree ya drama na mwingine anafanya degree ya PE. So tukienda shule, ni nani atafunza hii masomo yote? Mwalimu mmoja iko? Na hakuna mwalimu amefunzwa kufunza hiyo somo. Yule anafunza art and design, ukimpatia music hata hawezi soma music. Yule amefunzwa PE, mambo ya swimming, ukimpeleka kwa darasa hawezi kufanya art and design. So ni sarakasi tunachezewa. Na mimi naambia serikali hii mambo tunaona. Ingine mumeunganisha ile ya computer ya ICT. Wameunganisha hiyo na masomo ingine inaitwa business studies. Haina uhusiano na ingine inaitwa pre-technical, ile ya technical. Sasa unaangalia vile wamechanganyisha vitu, ni mchezo. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Mbeere, tukirudi bunge, kitu ya kwanza waziri atabidi aje bunge atuelezee kwa nini mnacheza na masomo ya watoto wetu. Who is fooling who? Sawa sawa? No, uko kengolongi. Sasa tuko na shida, changamoto kubwa sana kwa mambo ya masomo ya watoto wetu wa Kenya. Na iko mchezo imeingia kwa masomo, ni kama masomo inatumika kisiasa. Mnakumbuka 2013 tukiambiwa watoto wetu watapatiwa laptop wale walikuwa standard 1. Na tukaambiwa kila mwaka baada ya hapo wale wanaingia standard 1 watakuwa wanapatiwa laptop. Mpango ulikuwa mpango wa maana kabisa. Lakini hata tukiongea leo hakuna laptop hata moja imewahi nunuliwa ya masomo ya watoto wa Kenya. Ile kitu tulipata baadaye ilikuwa kitu inaitwa tablet, ni kama simu tu. Na hiyo ilikuja mara moja. Zile zilikuja, zingine zilinyeshewa sababu hazikuchungwa, zingine zimeibiwa. Hata sijui kama wanakumbuka kulikuwa na program ya aina hiyo. Hiyo ndio ile mchezo tumeingiza kwa masomo. Lazima Ministry of Education kutoka sasa waanze kuzingatia mambo ya masomo ya watoto wetu. Juzi tumeona waziri anaandika barua, anatuambia watoto wote mahali wanasomea wasiitishwe chochote na mwalimu. Waziri mwenyewe. Na walimu kila kona wanazidi kuitisha pesa. Na barua iko imeandikwa na waziri, imesainiwa na PS. Viongozi, chief assistant chiefs wote wameona kopi ya barua, including education office ya huku kwetu na kila kona ya Kenya.
Kwa nini minister anaandika barua ambaye haiheshimiwi na walimu? Tunastahili kujibiwa. Kama minister hujapeana pesa na unaandika barua ya kutufurahisha, tafadhali usiandike. Na kama unaandika barua lazima iheshimiwe. Iko mtu anatuchezea hapa. Hapa tunachezewa karata. Inawezekanaje waziri anasema msilipishe na tunalipishwa? Unaniambia kwani mwalimu wako na nguvu kuliko waziri? Si ingekuwa waziri aliamua kweli wasilipe na tusilipishwe, si tungeona mwalimu amefutwa ama amechukuliwa hatua? Sasa barua inaandikwa, inatumwa mtandao, tunapewa hata kwa maofisi, alafu chini ya maji wanaambiwa finya hao wazazi kabisa. Kwa sababu hivyo ndio mimi naamini. Kwa sababu kwa nini mwalimu anatoa nguvu wapi ya kuitisha pesa? Ya pili, tumeambiwa na waziri kwa barua tena, watoto wale wanaingia junior secondary waendelee kwa ile shule walikuwa wanasoma. Wakitoka grade 6 waende 7 kwa shule yao. Hiyo barua iko. Nasema chief hapo hapa, assistant chief na sure amesoma hiyo barua. Viongozi wote wa serikali wamesoma hiyo barua. Walimu wetu wa primary wamesoma hiyo barua. Lakini ikifikia January mnasikia watoto wanaambiwa watoto wa hii shule waende kwa ile shule ingine. Na barua inasema wasomee kwa shule yao. Sasa najiuliza, nani anadanganya mwingine?
Asante. Sasa tumeongea na viongozi wa masomo na tumepata kweli na changamoto sana junior secondary kwa sababu waziri mwenyewe wameandika barua, wamesema watoto wote watasomea mahali walisomea grade 6. Lakini sasa tumegundua kwamba despite the fact that there are instructions for the children to remain in the schools where they finished their grade 6, there are no teachers in some of these schools. So the Ministry of Education is disconnected between themselves and the TSC, which is under their ministry, because the education officials are saying watoto waende kwa wasome kwa shule zao, and the Teacher Service Commission haijatuma walimu. Sasa there is a problem because hata watoto wakibaki kwa shule zao for grade 7, as long as there are no teachers, there is no learning that is going to take place. So we need to have this sorted out. We are asking the ministry, please, can you put your house in order? Can you please figure out how to sort out this mess? Because also we understand that the directive is that the children remain in their schools. But the materials for tuition, for academic materials that are being sent to schools, they're being sent to the few schools that were identified last year for junior secondary. How then are we going to have children in schools where there are no teachers and there are no materials? So I think this is something that needs to be sorted out. And we need the ministry to move expeditiously. The president said that he has given over 60 billion. Let us see that money being used for the benefit of our children. You are making a mistake when you have children leave schools to go to other schools which you do not have extra classes. And some of these schools that are going to reach grade 6 are going to die out because parents also are crying. Everywhere they go, every school where a parent has a child, they have to pay for the parent's PTA fee. And that means that if you have 3 children in one school, you pay once. If you have 3 children in 3 schools, you pay 3 times. So this business is causing parents to move all their children from schools that do not have the junior secondary to the schools with junior secondary, which means out of the 32,000 primary schools, over almost 15,000 schools will lose students. And that means that we're going to have overcrowding and the quality of education will drop completely. So I'm asking the CS, I'm asking the PS, and I'm asking the officials of the ministry, please quickly call a meeting and discuss this matter. This is not a joke. By the time we come to Parliament, I'll make sure that we summon you to come and answer us, because we cannot take the lives of our children for granted. We cannot mess up the education of our children. There is nothing we can give our children better than education. And these games with education have to stop. You must take education seriously. President, you must find people that can be effectively able to manage the docket of education so that our children's lives are not taken for granted. We are saying enough is enough on the matters of education. We want quick solutions, immediate solutions. Children are already in school as we talk. It is something that is of an urgent nature. Children are already in school, and those that are in their schools do not have teachers, do not have materials. Those that have gone to other schools have left empty, empty classes to go and overcrowd. What kind of organization is this? So we need a solution as quickly as possible.